Wakati mambo mengi yakiwa yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, wakati Azizi Ki na Hamisa Mobetto wakiwa wanaongozana sehemu mbalimbali kwa kushikana mikono, kwa kuonyeshana mahaba ya hapa na pale. Lakini pia tuliona kile ambacho Azizi Ki alikifanya kwenye siku ya wananchi, siku ya Yanga Day, kwa kumvalisha jezi ya klabu ya Yanga Hamisa Mobetto ambayo ilikuwa imeandikwa jina lake. Sasa mambo yamekuwa mambo Instagram, ninavyokuambia sasa hivi kimenuka. Watu wanasema imekuwaje, wanajiuliza hiki ambacho kimetokea labda ndio sababu ya Azizi Ki kuongozana na Hamisa Mobetto kila sehemu. Jamani, hebu tusikitike kwanza au tuachane nayo basi tuendelee. Unaambiwa aliyekuwa mpenzi wa Azizi Ki, kumradhi kama nakosea kusema aliyekuwa, kwa sababu sifahamu kama walishaachana au bado, ila dada huyu ambaye anafahamika kwa jina la Vanessa au V walikuwa kwenye mahusiano na Azizi Ki, na of course tuliona kipindi kile walikuwa wakiongozana, kuna picha zilisha kupigwa wakiwa pamoja, na wengi wakawa wameshangaa ghafla mwanadada huyu akawa amepotea kwenye macho ya watu, akawa haonekani Instagram, akawa haposti picha, na ndipo tulipoanza kumuona Azizi Ki sasa akishine na Hamisa Mobetto wakipiga picha za pamoja, wakipiga story pamoja, wakiongozana kwenye matukio mbalimbali kwa pamoja, na hadi Hamisa Mobetto alipofungua duka lake kule Temeke, Azizi Ki alikwenda, watu wakaanza kusema oho, dada Vanessa ameshamwagwa, ameshatemwa, ameshaachwa, au Hamisa Mobetto ashaharibu penzi la watu. Sasa muda huu navyozungumza na wewe, mrembo huyu Vanessa ameposti picha kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe mrefu sana, na ujumbe huu akijipongeza kwa kuweza kujifungua mtoto wa kiume. Sasa mtoto huyu wa Mbeya kwa haraka haraka wanasema atakuwa ni mtoto wa Azizi Ki, kwa sababu ilikuwa ni ghafla sana mrembo huyu alipotea kwenye mitandao ya kijamii, aliacha kuposti picha Instagram, na hapo ndipo Hamisa Mobetto alipochukua nafasi. Kwa maana hiyo inamaanisha kuwa kipindi ambacho huyu dada Vanessa alikuwa aonekane kwenye mitandao ya kijamii ndio kipindi ambacho alikuwa mjamzito, alikuwa analea ujauzito wake mpaka sasa ujauzito wake ukawa umekua, na ndipo ambapo akaenda kwao akajifungua. Hakutaka kuweka vitu public, unaelewa? Nadhani mmekuwa mkiona master wengi waga waweki vitu vyao wazi kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Na ndivyo ambavyo mrembo huyu alichokifanya, akajiondokea zake akaenda akajifungua. Nadhani I don't know alikuwa anajisikiaje kuona baba mtoto wake. Kama kweli Azizi Ki atakuwa ni baba mtoto wake, sijui alikuwa anajisikiaje anavyomuona na Hamisa Mobetto wakiwa wanaongozana, wanapiga picha, wanashikana shikana mpaka siku ya wananchi, akamvalisha jezi pale jukwaani, na you can see mamilioni ya watu walikuwa wanaitazama ile mechi, walikuwa wanatazama kile ambacho Azizi Ki alikuwa anakifanya. So I don't know huyu Vanessa alikuwa anajisikiaje maskini. Ukitazama hiyo picha ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi, ameandika kwa Kiingereza ndugu zangu, kwa hiyo hapo tusaidiane kusoma. Dada huyu ameandika hivi: My heart is full of joy, my mouth is full of praise. You took me through this journey safely and ordered my steps according to your word. Thank you, God, for my bundle of joy. It was not easy for me, but Lord, you did it for me. This chapter is called God Did It. Dear son, thank you for welcoming me to the motherhood. You make it worth it. I want to spend the rest of my life being your mommy, and I want you to grow knowing that without God, you are nothing. Is either God or nothing, my little king. As I embark on this new journey with you, may you fill my life with pure happiness and joy. You are so loved, my baby boy. For every woman seeking the gift of child, I pray that the Lord answers you swiftly and blesses you abundantly in Jesus' name. You will surely testify to the goodness of God. Huo ndio ujumbe ambao mrembo huyu ameuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, akijaribu tu kushukuru kwa kile ambacho kimetokea, akimshukuru Mungu, lakini pia akiwaombea wale wakina mama wanawake ambao wanatafuta watoto waendelee tu kuomba Mungu kwa sababu Mungu anatenda miujiza na vitu kama hivyo, naelewa eh? Sasa hiko ndo Kitu ambacho kimetokea sasa. Mimi natamani kuona Aziz Ki naye akiposti labda akimpongeza, lakini pia kama mtoto wake basi mama aweke wazi. Najua sasa hivi macho na masikio watu wanatamani kufahamu huyu mtoto ni wa nani, wa Aziz Ki au ni wa nani? Lakini pia nafasi ya Hamisa Mobetto iko wapi kwa sasa, unaelewa? Lakini pia mimi swali ambalo najiuliza, dada huyu alikuwa anajisikiaje au anajisikiaje kumuona Hamisa Mobetto ana bang bang na mpenzi wake, baba mtoto wake, ilhali yeye alikuwa mjamzito. Unaweza ukasema ni kibiashara, lakini kuna lakini fulani hivi. Unajua sisi bana wanadamu mioyo yetu imeumbwa kwa nyama. Hakuna mtu ambaye moyo wake una ganzi, au sio? Kwa hiyo hilo ndio swali ambalo najiuliza. Lakini pia unaweza kudondosha comment yako hapo chini na ukaniambia unadhani hii imekaaje? Unadhani pia huyu mtoto ni wa Aziz Ki? Tuambie hapo chini. Mimi naitwa D Baisa, mpaka baadaye. Bye bye.